Ningeomba njia bora ya kuchagua ni ya Yesu Kristo. Nasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima milele. Yeye akiwa njia, watu wote ambao wanatazama kipindi hiki, tumkubali Yesu atutawale, aondoe hii dhambi ya usherati ili tuwe huru, tuweze kumwona akirudi mara ya pili tukiwa tumeishinda dhambi. Na utashindaje? Utashinda ukikubali Yesu achukue maisha yako tangu sasa. Utayashinda ukikubali Yesu akuongoze. Utashinda dhambi ya usherati ukikubali Yesu akutawale. Mtazamaji wangu, ukitaka kushinda dhambi, soma andiko kila wakati, omba. Manake dhambi itakuacha ukiwa unalia siku zote. Tumeona watu wengi wakilia, watu wameumia, hata wengine ni viwete, hawana sehemu zingine za mwili, na kwa sababu walipatikana wakifanya dhambi na wakaumizwa. Wengine wameshikwa, wengine wamekufa kwa sababu dhambi ya usherati. Ndoa mingi zimefunjika kwa sababu nini? Dhambi iliwatawala nikafunja ndoa zao. Dhambi hii ni mbaya sana wapendwa ambao wananitazama. Dhambi hii itakuacha ukilia siku zote. Daudi alilia, alilia Daudi siku zote za maishani mwake. Ni kwa sababu alikubali kuingia katika dhambi. Mimi na wewe ningeomba hivyo wapendwa, wewe unayenisikiliza, dhambi hii tukitaka tuishinde, tukubali Yesu atutawale.
Amen.
Tumpe Yesu maisha yetu. Tusipompa Yesu maisha yetu, tutaangamia. Tutaangamia kwa sababu dhambi ya usherati ni mbaya, ninapembeleza ili uingie ndani. Wewe unayenitazama, unayesikiliza kipindi hiki, kubali Yesu akutawale.
Amen.
Kubali Yesu akutawale, achukue nafasi. Uwe mme, tunza familia yako. Uwe mke, tunza familia yako. Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa familia, kuwa mwaminifu kwa familia, na usite kudumu miguuni pa Mungu na kutafakari yaliyo juu. Mungu hakutuumba tufanye hivyo. Mungu aliumba mme na mke na akasema ni mwili mmoja. Kwa nini? Kwa nini sasa iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Na Mungu akasema kwamba mtu atawacha wazazi wake aambatane na mke wake ili waishi pamoja na hakuna atakayewatenganisha. Kifo pekee.